Na mpango wa namna ya kuanza kuzuia shughuli za mwanadamu kando kando ya mito, kwa sababu hizo ndio zinazosababisha mito inatanuka, alafu mwisho unakuta kadaraja kanakuwa tena kama kadogo. Lakini mbili, kuzuia watu kujenga kwenye mabonde. Kumekuwa kuna ubishi wakati fulani, mtanisikia naongea kama kwa utani, lakini ipo siku baada ya utani sasa kueleweka kwa kila mtu, tutaanza operation maalum ya kuondoa makazi yote kwenye mabonde. Kwa nini? Kwa sababu athari zikija wanaanza kupiga kelele, tunaomba msaada kwa mkuu wa mkoa. Lakini na mimi nilipiga kelele kuombeni msaada kuchukua hatua kabla ya mvua. Na wengine wanasema huyu kijana wa bara atatuambia ni si watu wa pwani tunajua kuogelea bwana. Na wengine wanapiga kelele, juzi nimewasikia anasema mvua hizi zimeua watu wengi, hawaripoti kwa sababu kuna mili kwenye nini? Kwenye maji. Sikilizeni, mtu mmoja aliponiuliza, je, wamekufa watu wangapi kwenye maji? Nilijibu sijui, ila tuliowachukua kwenye maji walikuwa wawili. Nilijibu nini jamani? Nilijibu sijui, ila niliowachukua kwenye maji walikuwa wangapi? Jambo la kwanza, wamekufa wako hai? Daktari atathibitisha, atanipa taarifa. Je, wamekufa kwa maji au hawajakufa kwa maji? Daktari atathibitisha kwamba haya ni makaburi yaliyosombwa, ni kuna mochwari imesombwa, kuna mtu ameuliwa huko nje akatupwa kwenye maji, au kuna kweli kwamba wamekufa na maji. Mtu aliyekufa na maji, tumbo linakuwaje? Tumbo linafanyaje? Ukikuta kwenye maji unatoa maiti ambayo tumbo limesinyaa, huyo hajafa kwa nini? Kwa maji. Maana yake inawezekana amenyongwa. Kwa mfano juzi mmesikia pale hii wilaya ya Kigamboni kuna bwana mmoja alitekwa, kijana wa Kiarabu. Tumemtafuta, tumemtafuta, wale watekaji wakawa wanaomba milioni 3, baadaye wakawa wanaomba milioni 100, baadaye wakasaidiana wakamnyonga yule bwana, wakachukua guta, wakachukua na jahazi, wakaweka kwenye mfuko, wakampa kijana aende kutupa baharini, ili tuseme alitumbukia baharini. Msumi oye! Kumezuka na katabia sasa hivi watu wanachukua mtoto alafu anasema leta milioni 2, leta milioni 5. Na jana imetokea mahali lakini tukakamata. Sasa wale jamaa wengine wale na wao tumewakamata, wakaeleza mchezo mzima jinsi ulivyokuwa. Ndio maana narudia kusema sio kila unachokiona juu ya maji kimekufa kwa maji. Yupo mtu atafanya utapeli na uhuni huko pembeni kwa kisingizio cha maji. Kwa mkisikia majibu hayo mjue sio siasa. Ukisema amekufa kwa maji, jambazi anafurahi, umeona wanacheza ngoma yangu, amekufa kwa maji. Lakini kumbe ukienda kwa undani ni jambazi aliyeua mtu akamtupa kwenye maji, ili nyinyi muitikie ngoma kwamba amekufa kwa maji. Kwa ndugu zanguni, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesisitiza kuona kwamba hakuna barabara iliyolala. Sasa barabara hii sasa hivi kuna mradi mkubwa sana kama mmemsikia aliotamka meneja wa DMDP awamu ya pili, ambayo kwa mwaka huu wa fedha kutakuwa kuna awamu mbili, yani awamu DMDP 2-1 na DMDP 2 ya pili yenyewe, ambayo ile phase ya kwanza tayari design zimeshafanyika na tumekwisha kubaliana kwamba sasa tuwatangazie watu waombe kutengeneza hizi barabara kwa kiwango cha lami pamoja na kutengeneza madaraja, ambapo kabla ya mwezi wa 5 tunategemea makandarasi wote wao wamepatikana na kazi inaanza haraka. Kwa barabara za mkoa wa Dar es Salaam ni zaidi ya kilomita karibu 200 ambazo zinatengenezwa kwa mkoa mzima kwenye wilaya zingine zote. Na ndio maana kwa kivuko hiki tukakaa tukakubaliana, tukiweka hela hapa leo hii mna meneja angalau huyu bwana meneja yeye ni msafi, lakini akipatikana meneja mchafu Atasema mkuu wa mkoa tutengeneze haraka haraka. Baada ya hapo atakwenda kuidhinisha milioni 700 kimetengenezwa kivuko ambacho baadaye wanakuja kusema kivuko hiki sasa tukibomoe ili kifiti ujenzi mpya. Ukiangalia milioni 700 sio kwamba zimekuja hapa. Hapa imekuja milioni 100. Halafu milioni zingine anasema ziliondoka na maji, zingine ziliondoka na utengenezaji. Na ndio maana nikazuia barabara zote ambazo matengenezo yake yatakuwa technical tuzisimamishe kwanza. Kwa sababu mkileta hela hapa nitaambiwa leo kwamba kuna milioni 200 imeingia. Mvua kubwa ikinyesha kesho yake wanasema 200 zimeondoka na maji. Kumbe kilichokuja hapa ni milioni 20. Msumi oye! Ndio maana ninaomba sana uvumilivu wakati huu. Ni kweli tunateseka, lakini mkiruhusu majangili waingilie kati ni tatizo. Kwa mimi na meneja na meneja wake na yeye tumesema lazima tukae timamu, akiwepo pia mkuu wa wilaya. Ndio maana hapa mkiangalia linahitajika daraja kabisa, kwa sababu hicho kidaraja chote kimekufa. Tukicheza hapa maana yake tutaunganisha kidaraja tena cha tatu. Huo sio ujenzi, huo ni uhuni. Umeelewa maana yake? Haya inabidi yapigwe down yote, haya yataondoka yote, yapigwe chini. Halafu daraja kubwa linakaa. Lakini lazima kusolve sasa hawa wapita kwa miguu